Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naendeleaje?
Show kali.
Umepoa sana.
Tupo hapa tumetulia kijiweni nini kama hivi business zinaendelea.
Tukaambiwa Kimara kuna shabiki wa Yanga huyo, piga ua. Umwambie kitu. Kweli yeye shabiki wa Yanga?
Ya, mimi mwananchi lia lia.
Oh, kwenye mpira wanaipenda sana Yanga.
Yes. Kwa ujumla pia football naipenda.
Lakini timu yako hapa?
Mimi hapa Tanzania mimi mwananchi.
Na kidunia?
Kidunia mimi ni Manchester United.
Manchester United.
Yeah.
Lakini unajua mpira na muziki kama vinaendana hivi. Kwa hiyo unapokuwa na timu yako huku lazima huku pia kwenye maana ukishafunga si lazima uje kuenjoy na ngoma. Kwa hiyo kwa Bongo pia wewe unampenda msanii gani?
Mimi napenda ngoma nzuri. Yaani mimi msanii akitoa ngoma nzuri yoyote, mimi namkubali, nikisikiliza, nikiangalia ye hii ngoma kweli inafaa kusikilizwa, mimi napenda. Mimi sipendi msanii kuchagua kwamba huyu unampenda unampenda. Mimi napenda msanii ambaye anatoa ngoma nzuri. Hata akiwa underground ametoa ngoma nzuri, mimi nam appreciate, naambia yes, hii ngoma kali.
Okay, mmepoteza ngao ya jamii juzi. Vipi wewe feel vipi moyoni mwako?
Ni kweli unaposhindana lengo na madhumuni ni kupata kitu. Unapokikosa ni lazima uumie. Simba wamepambana, wamepata. Kwa hiyo ni haki yao. Mimi nimekubali nimeshindwa, ila tujipange na msimu unaanza, si ndio? Twende mbele tujue nini na nani atakayevuna kizuri. Yeah.
Nadhani siku ile mchezo kwa nini mlipoteza?
Kwenye mchezo ambapo nimeangalia Yanga imecheza vizuri, imecheza vizuri sana tena. Tumemiliki mpira, ball position, kila kitu tumewazidi Simba. Ila kitu ambacho tumekosa Yanga ni mtu wa kufunga namba 9. Ndio tumekosa. Kuscore magoli ndio tumekosa.
Kuna mamba mmoja hivi nikawa namfanyia mahojiano akasema sisi tumemchukua ALIKIBA na kwa kuwa tumemchukua mfalme Yanga wanapigwa hadi msimu wa mwaka 2030. Hivi una uhakika au unakubaliana na maneno kwamba ALIKIBA kwenda Simba imesababisha Yanga kudorora kinamna moja ama nyingine?
Mimi nampinga huyo mtu wa namna hiyo. Kwa sababu kuna mtu alikuwepo upande wa pili Simba alikuwa anaitwa Haji Manara. Si ndio? Akasema back to back miaka 10. Lakini mwisho wa siku miaka mingapi?
Si miaka
Si ndio? Alafu mwisho wa siku chali, hakuna tena miaka 10. Huyo sio mtabiri, mpira unachezwa uwanjani. Si ndio? Yeye kama amesema hivyo, sisi tupo na timu yetu ipo, nani atajua nani mwenye timu nzuri, nani asiyekuwa na timu nzuri.
Ila ilikuuma ule mamba kwenda
Kwa ALIKIBA. ALIKIBA ni mwananchi. Yaani mimi namfahamu ALIKIBA vizuri. ALIKIBA ni mwananchi. Sio yeye tu. Hata baadhi ya familia yake ni wananchi. Kwa ameenda kikazi. Unajua kuna sehemu mtu yuko kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya ushabiki. Sawa, au sio kwa ajili ya wanachama. Unaweza ukawa mwanachama lakini ukapewa kazi na mtu mwingine ukafanya naye kazi vizuri tu bila shida. Lakini kwa sisi ambao tuko huku nje, sawa, bwana yule bwana sio mwananchi sijui nini, hakuna. Mimi ninavyojua mimi kwa uelewa wangu na ufahamu wangu na kwa jinsi ninavyomfahamu ALIKIBA, mwananchi pure kabisa.
Kwa hiyo kaenda kupiga hela.
Yule kaenda kupiga hela. Na sio yeye tu, hata huyo Simba mwenyewe kaja kwa ajili ya mchuzi.
Kwa hiyo Simba naye pia Simba
Mambo ya mkokoto.
Kwa hiyo Diamond pia sio mwananchi.
Sio mwananchi Diamond, yule Yule mnyama.
Siasa.
Watu wanatengeneza watu waingie huko wapate maviwazi wao, maisha mengine yaendelee.
Wewe unaamini kwamba ipo siku ALIKIBA atarudi?
Sio ipo siku, yule ana kadi ya wanachama wa Yanga. Na ndio maana hata kati watu walivyokuwa na Ahmed Ally kwa wanafafanua, akasema yeye amepewa kadi ya ushabiki. Sijui umeelewa vizuri? Yule amepewa kadi ya ushabiki.
Ndio Simba kwa. Ina maana kuna tofauti ya kadi ya ushabiki na kadi ya wanachama.
Ya. Na hata malipo yake yanakuwa tofauti.
Ya wanachama inakuwa.
Sijajua vizuri ya wanachama, lakini ya ushabiki hata asilimia ya pesa ni ndogo ambayo unatoa ili kupata ile kadi ya ushabiki.
Kuna kadi ya wanachama
Ya Yanga? Mimi sina.
Una?
Mimi sina.
Unaiona Yanga vipi kwa sasa hivi?
Yanga iko vizuri. Yanga iko vizuri, marekebisho madogo. Yaani sisi tatizo letu ni mbele. Badala ya kuondoka Fisto Kalala Mayele, mzee wa kutetema, lile pengo tunaliona sasa.
Kwamba yule mtu akufunga kule mbele hayupo. Lakini kama ule mwamba kama angeendelea kuwepo na kwa Yanga hii jinsi inavyocheza, yule Max anavyopiga mambo yake yale. Anasema ile sasa kila siku tunatetema mabega anaanguka she. Kwa ndio hivyo, shida ndio hiyo pale Yanga bado finishing hakuna.
Kule mbele
Striker namba 9 bado hamna.
hivi hawa wenzetu wanaosema Skudu Makudubela hamna kitu. Hawa ndugu zetu hawa wanatutania hivyo. Unadhani kuna ukweli kwamba ule mchezaji wetu ambao tumemchukua na kumpa namba 6 ya Fei hamna lolote?
Kuna mtu alikuwepo Yanga Afrika pale anaitwa Bernard Morrison, BWM. Yule mwamba wakati yuko Yanga wale walikuwa wanasema mchezaji gani? Mchezaji hafai, sijui nini. Lakini kaenda Simba akawa anaonekana mzuri kwa sababu katoka Yanga, alivyokuwa Yanga alikuwa mbaya. Lakini alipoenda Simba akawa mzuri. Kwa hata Skudu Makudubela akiwa Yanga wana Simba lazima waseme mbaya. Lakini kwa sababu sisi tunajua uwezo wake na viongozi wamekaa na maskauti wamekaa, wameona na sisi tumemwona kwenye kombe la shirikisho kafanya mambo makubwa, na si yeye, hata wewe mwenyewe Shabalala anamjua bwana Skudu Makudubela nani. Yule mwamba hatari she.
Alichokifanya Fei jana umekiona?
Nimekiona. Mimi sina ubaya na Fei. Fei ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri. Hata sisi, hata mimi katika baadhi ya wachezaji ambao Yanga wameondoka, hata Fei pia mimi niliumia. Fei ana talent, mpira anajua. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wa Kitanzania hata ukiwafuatilia katika background yao ya nyuma, ukimwambia bwana mpira umechezaje, anakuambia bwana mimi nilicheza cheza tu mtaani huko, nyumbani, shuleni, basi hivyo. Lakini Fei amekuzwa kwenye academy. Yule ana kila kitu cha mpira, yani ana kila kitu cha mpira ambacho amefundishwa. Kwa hiyo mtu kama ule kupotea inakuwa ni kazi sana. Yaani mtu mwenye talent ambaye amefundishwa na walimu, yuko ametoka kwenye academy, kupotea kwenye mpira ni kitu cha ajabu sana. Yaani itokee sana labda mambo mengine mengine, lakini sio kwenye mpira. Lakini akikaa kwenye mpira, akifanya mazoezi vizuri, akisikiliza maagizo ya mwalimu, anafanya vizuri. Yule pale tunamuona Fei sio mchezaji mbaya. Fei anatisha, anapiga, ana kila kitu. Kwa hiyo Fei ni mchezaji mzuri.
Kuna watu wanasema kwamba sababu za Alikiba kuondoka Yanga kujiunga Simba ni kwa sababu Yanga walishindwa kuiona thamani yake. We kama shabiki damu wa Yanga, una comment ipi?
Inategemea. Je, kama na yeye alikuwa haithamini Yanga?
Lakini alikuwa akizungumza kwenye interview nyingi, akiulizwa anasema mimi ni mwana Yanga damu, nimezaliwa Yanga na naipenda Yanga na siwezi kuficha.
Alafu sasa kingine kwenye maisha, usililie bahati ya mwenzio. Usililie mwenzio.
Bahati ya mwenzio.
Kila mtu ana bahati yake.
Riski hiyo.
Riski, kila mtu ana riski yake. Ilikuwa haijafika kuwa kwake. Lakini kama Mungu angemshushia kuwa kwake, ingemkuta. Kwani msanii ni yeye peke yake tu? Mbona wapo wengi hawajalalamika? Kina Bempo wapo, sawa. Wengi mno, wengi mno hawajalalamika. Sasa hajalalamike yeye, sio bahati yake.
Hebu naomba wape neno moja wanaokutazama, wananchi na mashabiki wa club zingine katika kuelekea msimu wa 2023 2024.
Mimi ninachowaambia tu, hasa bodi ya ligi, si ndio, shirikisho la mpira Tanzania, wawe fair. Wawe fair. Waandae marefa wao vizuri, waandae malezmeni wao, kila kitu yani waandae vizuri. Ili mwenye haki apewe haki yake. Umeona? Apewe haki yake.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Joseph Kingazi.
Asante sana.
Asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.